Mwenyekiti, kwanza kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja Wizara ya Maji hii kwa kuwa Profesa Mbarawa, Aweso, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu anafanya kazi ambayo sikutegemea. Profesa Mbarawa anafanya kazi kama vile mhandisi, anapita paka anachimba mifereji yeye mwenyewe kwa mkono wake. Sijaona waziri anafanya kazi kama Profesa kwa vitendo, lakini tatizo anamuangusha ni wafanyakazi wake, watendaji wake. Namwambia ukweli, awe mkali. Nachukua mfano Namanyere, nimezungumza sana kuhusu Namanyere. Mpaka sasa Namanyere wanapata maji asilimia 15. Hata hizo mradi uliokuja Profesa Mbarawa, huo mradi wa sasa Namanyere watapata asilimia 46 katika mji wa Manyere, ambayo sio kawaida. Kawaida mijini lazima wapate maji asilimia 86 mpaka 85. Lakini pamoja na hizo mradi mpya Namanyere wamepewa mkandarasi, watapata maji asilimia 46. Kwenye kitabu chako hichi ukurasa 46, 146 umeandika imetengwa shilingi milioni 300 kwa ajili ya kupeleka umeme kwa ajili ya mradi wa bwawa la Mfili. Mheshimiwa, mradi wa umeme umeshafika na transformer ipo. Angalia usikupige changa la macho. Pale tulipohitaji ni mtambo wa umeme, mashine, pampu ya umeme kwenye bwawa la Mfili. Na kuomba vile vile Mheshimiwa Waziri, mkandarasi aliyepewa bwawa la Mfili na mtaalamu aliyeshiriki kumpa ile bwawa la Mfili kawatapishe pesa mara moja. Haiwezekani ile bwawa thamani yake ifike milioni 900 wakati ukipiga hesabu za haraka haraka ile bwawa ifike hata milioni 300. Haiwezekani. Lazima ufanye jitihada kwa uwezo wako navyokuamini. Lazima mkandarasi apanue ile bwawa au atapige zile hela mara moja. Hamna kuonea huruma. Wamezidi kuchakachua kwenye mabwawa haya, mabwawa maji wamezidi nchi nzima. Nilikwambia unda tume, unda tume, fuatilia mabwawa ya nchi nzima. Kuna uchakuaji wa hali ya juu. Miradi ya maji wamegeuza kama ndio vichaka vya kuibia pesa katika nchi hii. Haiwezekani, haiwezekani. Nilikwambia, nilizungumza bunge la awamu ya nne hapa, wanaandika kabisa ofisini, amekaa ofisini anaandika, nimekodisha gari toka Namanyere kwenda Dar es Salaam kwa milioni 14 wakati gari milioni 3. Nimepakia mabomba milioni 98. Mheshimiwa, nilidai hakuna mabomba aliyopakia wala hakuna gari iliyokuja Namanyere. Anakaa ofisini anakula hela kijanja kijanja. Wafuatilie wote. Wakandarasi wameshirikiana na maofisa wako kuiba hela za miradi ya maji. Unda tume, kagua mradi kwa mradi inavyokuamini, upitie nchi nzima, watapike pesa mara moja. Hakuna huruma kwa chekechekea. Wengine wamejenga magorofa, wengine wamenunua majumba kwa ajili ya miradi ya maji katika nchi hii. Mimi ushahidi ninao, manake walitaka kunihonga na mimi nikawakatalia. Shahidi na mbunge wa Chemba ndugu Kamia walikuja mpaka bungeni hapa, nikamwambia mimi sihongeki, wananchi wangu wamejipanga foleni kunichagua niwatetee. Leo Namanyere hawana maji, mnipe pesa wananchi waangamie kupata maji kwa ajili ya utamatamaa wako kwa majina, hakuna kufichika. Mradi wa maji Kirando kabla hujakuwa waziri walikula 201 milioni. Kirando hakuna kitu kilichotengenezwa. Walijenga vizimba 18 na kanua pampu moja kwa milioni 200. Waandika certificate za uongo ile wanachukua. Tulimwambia waziri aliondoka mbele ya bwawa na rasi ambaye leo ni naibu katibu mkuu wizara TAMISEMI anafahamu, alikuwa rasi Sumbawanga. Tukamwambia usiwalipe wa pesa iliyobaki shilingi 300 milioni kwa sababu bwawa hili lazima likaguliwe la Mfili, lakini walilipwa pesa. Kwa hiyo mkandarasi kama yupo hajafa atapike zile hela akapanue bwawa la Mfili.
Mheshimiwa, taarifa mwenyekiti.
Nipe taarifa.
Mheshimiwa Mwakajoka, taarifa.
Taarifa mwenyekiti. Ya, Mheshimiwa mwenyekiti, mimi namsikia nataka kumpa taarifa Mheshimiwa mjomba wangu Kessy pale. Anasema kwamba fedha zote hizo anazozitaja zimeliwa na wakandarasi, zimeliwa na watu ambao ni watendaji wa serikali kwenye jimbo lake la Nkasi. Lakini namshangaa sana kwa sababu mimi najua kabisa Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kumaliza mafisadi nchini. Sasa hizo hela wanakulaje wakati mafisadi tumeshawamaliza kabisa katika nchi hii?
Mheshimiwa Kessy.
Naona mjomba wangu amekwenda vibaya. Hivi mafisadi wamekwisha juzi hata kuibata hela za ndege hapa juzi. Wewe una habari? Kupaka rangi ya ndege tukasema 300 milioni. Wamekwisha mafisadi. Hata mbungeni wako mafisadi, watakwisha mafisadi. Mafisadi watakwisha, labda mwisho wa dunia ndio watakwisha mafisadi. Na kwa kwambia mafisadi, mjomba, uwe macho.
Mheshimiwa Waziri, kuna vijiji kadhaa katika jimbo la Nkasi Kaskazini, ukianzia Masoro, kata nzima ya Mkwamba, kule Liele, Itindi, Tambaruka, Swaila, hawana hata visima vya maji. Kakoma, Lunyala, hakuna hata visima, wananchi wanahangaika. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, hata angalau kisima kimoja kimoja katika vijiji vyangu hawana kabisa maji. Maji ni uhai, na kuelewa kwa sababu unatenda kazi, unafanya kazi, unakemea uovu. Nimekuona kwa macho yangu. Sasa jitahidi kuwabana kabisa. Fukua makaburi. Wameiba miaka ya nyuma, mjomba wangu. Labda kwako Tunduma kama hawajaiba. Wameiba sana watu wa maji bila kuwaonea huruma, wameiba sana. Walikuwa mpeana kijomba kijomba tenda, kama ufahamu wewe. Mtu anapewa tenda, anaweka certificate, kazi haifanyiki. Hamna kazi. Namanyere kwa ushahidi kabisa. Wewe uliona wapi mjomba kazi itoke gari Dar es Salaam mpaka Namanyere, unapojua Namanyere gari fuso milioni 12, uliona wapi wewe? Ni kwenda Lubumbashi na kurudi. Nilidai risiti ya hiyo gari haikuonekana. Kwani sifukua makaburi, mnaogopa kitu gani? Ushahidi upo. Mabomba sikuona, nimekwenda kwenye full kazi na dai mimi risiti. Kwa yule mtu wa maji haoneshi. Gari ulikosha gari, nipe namba ya gari, haoneshi. Nikaenda TAKUKURU hamna kitu. Jamani, tufanye aje nchi? Tumsaidie rais. Mheshimiwa Mbarawa, mimi nakuamini Profesa Mbarawa, unda tume, pitia mabwawa yote nchi nzima, miradi ya maji nchi nzima, utakuta ufisadi wa hali ya juu. Tuna shida ya maji kweli. Selete pesa, lakini wapi hakuna chochote. Hakuna chochote. Mfano mimi najua Namanyere. Uende Namanyere, wewe mwenyewe unafahamu Mheshimiwa Waziri. Juzi uliunda tume. Wakaja Namanyere mpaka Kirando. Ulikuwa mradi wa bilioni 7.4. Baada ya kuleta wakandarasi wapya na watu wa tume wapya, mradi umegundulika bilioni 4.6. Wewe mwenyewe shahidi. Kabla hujakuwa waziri ule mradi ulikuwa umeshaibiwa hela. Ulikuwa umeshaibiwa bilioni 7.4. Ulipokuja waziri ukakataa, nikakushawishi wewe ukakataa, ukasema mradi haiwezekani. Tutume watu wapya kwenda tumegundua ule mradi ni bilioni 4.6. Tumeokoa bilioni 3 mheshimiwa. Sasa tutasema namna gani? Na tuko tunaambia waziri, mtu tunaambia waziri, yuko waziri mmoja nikimtaja itakuwa aibu. Akaniambia utajuaje haya mambo mheshimiwa Kessy? Nikamwambia takushtaki kwa rais wewe, nyamaza kimya. Akanyamaza kimya. Naweza kumtaja mimi. Anajijua. Alinitisha humu bungeni, waziri mmoja alinitisha bungeni. Wewe usiingilie mambo ya utaalamu. Unajuaje utaalamu? Nikamwambia mzee, hata kipofu atajua. Kwa hiyo Profesa Mbarawa, mimi nakuamini, unda tume, pita kila kijiji. Pita kila mkoa. Sio kama waziri wengine wanamletea taarifa, anakuambia unajuaje? Ala, kwani mimi ni sanamu sikose kujua? Nikose kujua mimi? Baada ya kumtishia ataupeleka kwa rais akatetemeka hapo. Unakuwa waziri tukikwambia wewe unasema mbunge utajuaje? Unashirikiana na mafisadi. Haifai kuwa hata waziri wewe. Bora utumbuliwe tu.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Huko nyuma taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Kessy angetutajia tu na sisi tumjue bwana.
Mheshimiwa Kessy, naomba uendelee.
Naendelea, utamtaja hata rais akiniita faragha tamtaja. Sana sikia rais. Tamtaja. Kwa hiyo ndugu zangu, hii miradi ya maji tumsifu Profesa Mbarawa, maana yake anafanya kazi kwa vitendo, ndugu Aweso anafanya kazi kwa vitendo na wasaidizi wake wafanya kazi kwa vitendo. Naomba muendelee na msikubali makadirio na waletea uongo uongo. Na pia vile nawashauri, angalia certificate. Certificate wanazoleta lazima mzipitie. Sio anaandika certificate mnazipitia haraka haraka mnalipa hela. Saa nyingine ni hewa, ni unafiki. Ulikwenda Mheshimiwa Waziri, ulikuja kule mradi wa kata Isale. Tangu umeondoka mpaka leo, kama sio abiria DC, DC ndio amekuwa kama mkandarasi wa Nkasi. Anahamasisha wananchi wachimbe mtaro ili walipe ule mkandarasi, yeye afanye kazi yoyote. Angalieni certificate hizi. Na nimeshukuru kwa sasa nasikia sheria imebadilika. Mkimpa mtu mkandarasi kwanza afanye asilimia 30 ya kazi ndio alipe pesa. Hiyo ndio sheria nzuri. Sio mnaanza kumlipa hela mkandarasi, hajaanza chochote, hayuko kwenye site, anakula pesa. Na nikuomba waziri, na kuambia ukweli, mradi wa maji Kirando alikula mkandarasi 201 milioni, lazima zitapike. Lazima zitapike.
Amejenga tu vizimba 18 na kila kizimba kimetumia mifuko mitano ya simenti. Na aliyekula hela za mradi wa Mfili, bwawa la Mfili, lazima atapike huyo mkandarasi. Lazima, manake yeye ndo alimshawishi yule mtu akaandika pesa, kama aligawana si hatujui. Tunataka kujua kazi yetu ya Namanyere, maana Namanyere wana shida ya maji, hawapati maji chini ya asilimia 16. Mzee, asante sana mheshimiwa, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Kessy. Tunaendelea na Mheshimiwa Lwakatare, baadaye Mheshimiwa Joseph Mhagama.